Jina langu ni Nicholas Wambua. Mtazamaji, huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu, wengi wa wanafunzi katika kaunti ya Kajiado wamekosa kurejea shuleni kutokana na baa la njaa linaloshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ilbarua, William Kasaini, anasema kumeshuhudiwa idadi ya wanafunzi 10 katika shule hiyo kati ya wanafunzi 336 kutokana na uhaba wa chakula, huku wengi wa wanafunzi wakiungana na wazazi wao kutafuta chakula na hata malisho kwa mifugo wao wanaoangamia kutokana na jinamizi la kiangazi. Kauli yake inasisitizwa na wazazi kwa shule hiyo ambao wanatoa wito kwa serikali kuwasambazia chakula cha msaada ili kuwasaidia wanao kutimiza ndoto zao za maishani. Wazazi hao wanasema japo serikali imefadhili masomo bila malipo, kiangazi bado ni kitendawili kisichoteguliwa na mkazi yeyote, kando na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa.
Masomo ni ya bure, lakini njaa inawasumbua watoto, hawangeweza kuenda. Wazazi wamepotea, kwa kusema kweli, wamepotea kabisa, hawaonekani. Wameenda kufuata yale mifugo kidogo wako nayo, na hata kwa kwenda wanaenda tu kuishiwa. Sasa watoto wana shida kubwa sana.
Napitia shida, hakuna viatu, hakuna nguo, nakaa nyumbani. Shule nafungua, hapana enda shauri ya shida. Hakuna ng'ombe, hata mbuzi. Iko ni shamba yake tu.
Idadi ya wale watoto wamefika kwa leo haijaishuhudiwa katika shule hii kwa sababu ni watoto 10 tu wameweza kuja na wengine hawajaweza kuja kwa sababu ya njaa ambayo inawakera. Katika Kajiado County mifugo zote zimekufa, wazee wamehama na zile chache imebaki, watoto wameachwa nyumbani na wamama, hawana pa kwenda, hawana pa chochote pa kula, na ndio maana hawajafika shule. Kwa hivyo tungependa kuhimiza serikali ya kaunti na ya serikali ya kuu jaribu kuchukua hatua kuu kusaidia wananchi wa hapa, kwa sababu hata hapa hakuna watu, wamehama wote.